Inaitwa konje. Na hii kama unaoona ni masaki ambayo tunanunua pale Mardi kusoko.
Na unaona inaonekana, yani inaonekana bora kama jinsi ambavyo unavyoongea.
Yaani tunanunua marangi tofauti, tutanunua saki ya red, ya white, hapa tutanunua ya hii na hii green. Yaani rangi ndio yenye siwezi jua kabisa ni rangi gani kwenye jina.
Mmunga ML TV.
Wow.
Like, subscribe, turn on notification.
Habari zenu ndugu watazamaji wa MLTV. Right now tuko kwa dada Bingwa ambao anatengeneza vitu ambavyo ni hatari sana, na kizani nyie wenyewe mnashuhudia na mtashuhudia tu vingi. Kwa sasa hivi tuko nyumbani na kizani mnaona hapo vitu ambavyo vinatengenezwa hapa. Kwa hiyo na kizani majibu mengi tutayasikiliza kutoka kwake. Habari zako dada?
Salama.
Mzima? Okay. Mimi naitwa Bemsi, kwa jina maarufu naitwa Bezo. Mimi ni mtangazaji kutoka kituo chetu cha MLTV. Sijui kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Kolo.
Oh, Claudine. Jina lako ni nzuri kama ulivyo.
Asante.
Naona unatengeneza vitu vizuri. Hii wanaita nani, sufuria au
Hii ni sahani.
sahani?
Ndio.
Oh. Naona unatuweka vitu vingi vya kushangaza kabisa. Naona makamba, naona sijui dude gani ili inaitwaje?
Aka nika hotpot nikisema, manake kwa sisi tunasema kaseke.
Oh, kaseke.
Kwa Kirundi.
Sasa hiyo anahifadhi kitu gani?
Hapo unaweza ukaweka ugali ukuwe moto kama vile unaweka hotpot ya kizungu. Yaani aka ni vya kacha tu.
Oh. Yaani humu mtu anahifadhi ugali kabisa na unakuwa tu vizuri.
Unaweka asubuhi ya jioni na ukuta uko moto.
Au poi?
Hata yaani unafunika na hivi, unafunika.
Oh. Oh. Kwa hiyo huo hapo ndo mfunikio wake.
Ndio mfuniko, ila sijamaliza bado nautengeneza.
Hebu tucheki. Unaona? Yaani kitu hapa wameweka ina mfunikio wake, afu hapo unaweka ugali tu fresh. Ah, kweli hii ni nzuri. Sasa haya mahifadhi ama hivi vitu vya kutengeneza hivi mnavipata namna gani?
Kuhusu hivi tunavinunua kwa wenye nchi.
Kwa wenyeji.
Ndio.
Yaani
Vinaitwa konje, ni chichewa.
konje. Oh, nchichea konje.
Na hii kama unaoona ni masaki ambayo tunanunua pale Mardi.
Don't forget to subscribe to our channel, Mmunga ML TV.
Yaani tunanunua marangi tofauti, tutanunua saki ya red, ya white, hapa tutanunua ya hii na hii green.
Wow.
Yaani rangi ndio yenye siwezi jua kabisa ni rangi gani kwenye jina.
Yaani hapa kwa vitu hivi mnanunua marangi tofauti tofauti ya masaki ili kwa kutengeneza kitu kionekane bora.
Ndio. Ndio.
Na unaona inaonekana, yani inaonekana bora kama jinsi ambavyo unavyoongea. Kwa hiyo na kizani kwa wewe kutuona hapa vitu vyako vimekuwa maarufu sana, na ndio maana tumekufuata ili tukuulize ya.
Ndio. Kweli?
Ila hongera sana kwa sababu vitu vyako vinatamba hapa kambini.
Asante.
Okay. Hivi kwenye biashara mnapata kitu gani kwa kufanya hivi biashara?
Tunapata kabisa hela za kutosha. Ukisema uweke nguvu zako utengeneze kama hiki, unaweza pata 10,000 na hako unapata 5,000. Ziko bei tofauti kutokana na jinsi umetengeneza.
Oh. Kwa hiyo kufuatana na vitu ambavyo mnavyonunua material, yale material na kutengeneza, mnapiga hesabu gani? Kwa sababu nikiona hapo saki zinakwenda nyingi, kwa hiyo kwa kamoja hivi inakula kama saki ngapi?
Hapana, haka kanaweza tengenezwa kwenye kipande cha saki.
Oh.
Ukisema ufanye na haka make hizi tatu kutokana na saki tofauti, utachanga ile hii, unakutana na saki inaweza tengenezwa vitu hata 10. Juu huku unachanga marangi tofauti.
Oh. Yaani kwa saki moja unaweza kutengeneza hata hivi manani 10.
Ndio.
Oh. Sasa hivi saki moja mnanunua bei gani?
Kwa sababu tunahitaji vile vikubwa kutokana na hii ni white, lakini hizi ndogo unakutana ni kirepe kikubwa sana, unanunua hata 200, 200, yani vitu vya bei ndio hivi tu.
Oh.
Lakini saki sio sana. Unaweza ukanunua vile ambavyo ulikuwa unahitaji kwenye moyo, kwa mfano mafuta, sijui nguo, unaweza ukanunua mbegu kama umelima shamba unapanda.
Yeah.
Vipo vya mingi sana vinatengeneza, vinasaidiaga hii kazi. Kuko vingi sana inasaidiaga kwenye moyo wa mtu.
Okay. Kwa hiyo kwa kufuatana na kazi kama jinsi ambavyo ulivyosema, unapata vitu vingi kupitia kazi hii na unafanya vitu vingi kupitia kazi hii.
Hivi haupati tatizo kwa mfano ukifanya kazi afu kazi haitoki, yaani haufikiri vitu fulani hivi kupitia hilo? Kwa mfano unanunua saki, unatengeneza vitu vimejaa ndani, afu biashara kwa mfano vinakuwa biashara haviendi kidogo. Hivyo unaichukuliaje hilo?
Kutokana na tuseme tu unaweza ukaomba, hiyo inakuwaga kwenye biashara yoyote. Unaweza ukalangua tomati lakini zisiuziwe zote. Hautakata tamaa, utaendelea kutumika, kesho vitakufaidisha tu. Ya, banaweza wakaenda hiki kisipendwi, lakini bakirudia natengeneza zingine rangi za kusababisha bakipende. Ndio vile kazi inaendelea.
Okay. Na kizani ndugu watazamaji, mnasikia vizuri jinsi ambavyo dada anatoa maelezo yake hapa kuwa anaendelea tu kufanya hata kama biashara haviendi au vinaenda, kwa sababu sio kila muda ambao biashara vitakuwa vinaenda. Hivi kwa mfano unatakiwa ama umepewa oda ya kufanya kazi fulani, alafu kwa mfano hizi kamba zimekosekana, huwa unajisikiaje kwa hilo?
Hizi kamba zikikosekana ndajitahidi nishone zenye niko nazo, ila nitabadilisha style. Kama nimeshona hii kama sahani, naweza nikashona ka kitu kenye kanatengenezwa vitu tofauti. Kwa mfano kama aka juu nimeshakosa kamba za kutengeneza hiki, zenye niko nazo kwa mfano kusoko hawapendi white, naweza nikatengeneza ka kitu kenye kitasababisha bapende ile rangi.
Yeah.
Yaani ni kujituma na kubuni vitu tofauti ili watu viwavutie. Juu hauwezi ukauzisha modele moja, haiwezekani. Unabadilisha badilisha ila ufaulu na wewe. Na pia watazama banani wateja wafurahie ile kazi yako.
Okay. Kwa hiyo kwa kupata haya material ya kufanyizia kazi hivi mananili, huwa nauli yake huwa inagharimu vipi ama inachukua ngapi kwa kufika kwenda kununua haya material, sijui makamba hayo, sijui hivi vingine ndio vinaitwaje hivi?
Konje.
Okonje, ilikuwa nishasahau okonje. Kwa hiyo kwa kupata haya ama kwa kufuata haya kule ambapo wanauzisha vitu kama na hivyo, nauli yake inachukua kama kiasi gani?
Sio bei kali kwa sababu hapa ni kambini na tuko karibu na soko, ni kutembea na mguu kawaida kama wakimbizi tumezoea.
Oh. Oh.
Haishi franga.
Yani hausikii kwamba mbona hivi navyo inanichosha kwenda kule sokoni kwa mguu sijui nini na nini, mbona nafanya vitu haviendi sijui na nini. Yani hiyo haikufikii kwa muda.
Inatokea kwa mfano nimejisikia mnyonge leo, lakini sina jinsi, ndaenda tu kwa sababu niko natafuta maisha, ni kujituma.
No. No.
Inatokea hiyo, lakini hautasema mimi ni mvivu. Kwa sababu nikisema eti leo nimejisikia mnyonge nitapata chenye ndakula kesho vipi? Acha nijitume tu.
Kwa hiyo kazi hii ndio inafanya maisha yanaenda.
Ndiyo.
Oh. Kwa hiyo sawa kama tulivyo, kwa sababu sisi tuna TV, labda kwenye TV unaweza ukapata msaada fulani. Kwa hiyo unaweza ukawaambia nini wadogo watazamaji ambao wanatufuata kwa sasa?
Wandugu watazamaji, kwa jinsi mnaona kazi naitumika, mimi naweza nikapenda mnisaidie nipate sponsor angalau kama nauzishia hapa Malawi, nipate na kuuzishia nje ya nchi, kazi yangu itembee.
Oh. Yani ukimpata huyo sponsor unaweza ukafanya kazi hata nje ya kambi.
Ndiyo, ikiwezekana naweza kaniambia eti naweza nikakuchukua nikakupeleka huku. Nafurahia sana kwa sababu hapa washavichoka.
Hata akikwambia uende town utaenda?
Nitaenda, yote ni kutafuta maisha.
Kwa sababu wadada wengi wao wanasema mbona sasa hii imetokea, mimi sikuwa napenda kutoka hapa sijui nini, sijui nini, lakini kwako imekuwa tofauti sana. Kwa nini?
Kwa sababu mimi najua sehemu moja huwezi ukafaulu, inabidi ubadilishe.
Oh.
Kwa mfano hapa wanapenda hii rangi, nikifika pale ndabadilisha rangi, labda hii rangi ishafika, acha nibadilishe na nifike kule nabo wanijue, kwa sababu wengine kijijini hawawezi kunijua, lakini nikifika mahali fulani nao watanitambua.
Kwa hiyo inamaanisha ukipata hata sponsor wa kusupport unaweza ukafanya kazi saa yoyote ile akikuhitaji.
Ndiyo, tutaelewana.
Oh. Alafu akupatia masharti magumu utakuwa uko tayari?
Masharti magumu kama yapi?
Wewe unatafuta kutoboa, afu anakuambia bana, kwa hiyo kutoboa hapo inatakiwa ufanye kitu fulani kitu fulani. Afu unajikuta vile vitu ambavyo anakuambia ni vigumu kwako kufanya, lakini inatakiwa tena ufanye. Sasa wewe unaweza ukafanyeje? Kwa sababu wewe unahitaji kutoboa, afu naye anakuja kwamba anahitaji kukusaidia. Sasa unakuta vitu ambavyo ameleta kwenye contract yake vimekwenda tofauti au vinakuwa ni vigumu sana. Afu yani sijui yani vinakwenda kwenda hivyo. Sasa wewe unaweza kufanyeje? Kwa sababu unahitaji kutoboa.
Kiukweli juu nataka franga. So ni tatizo la kusema eti siwezi nikafanya kinyume na vyenye niko natengeneza hapa.
Naweza nikatafuta na watu wengine kwa sababu siwezi kujua vyote. Anaweza katafuta mastaili tofauti na ile mastaili yote mimi najua mawili tu. Nitatafuta na wengine wenye wanajua kwa sababu tukue kama grupe tupate msaada.
Oh. Naona umesema hapo kwa mfano ukipata sponsor, yani upo tayari kwenda mahali popote pale ambapo yule sponsor anahitaji, mradi tu utoboe kwenye biashara vyako. Hivi hapo ulipo huna mume?
Sina.
Hauna mume?
Ndiyo.
Wazazi?
Wapo.
Wazazi wapo. Sasa wazazi wako kwa mfano kumetokea sponsor, afu anataka kusponsor, anakuambia bana, mimi nataka tutoke hapo kwa mfano twende Dar es Salaam, au nataka tutoke hapa twende Lilongwe. Alafu wazazi wako wakalisikia hilo swala, afu wakaona usitoshi, kwanza wewe ni mtoto wa kike. Alafu akaja akasema sponsor gani huyo sijui na nini na nini na nini nini na nini. Alafu wanafikia mpaka hatua, unajua wazazi wanafikia ile hatua kusema kwamba hapana, sisi hatuhitaji wewe uende mahali kama na hiyo. Alafu wewe unahitaji tu biashara vyako viende. Wewe unaweza ukalichukuliaje hilo?
Kutokana na umri wenyewe niko nao, so ni tatizo ya kunikataza.
Si unajua mtoto kwa wazazi hakui. Yaani kusema swala la umri hilo si unajua mzazi hata mtu akishakuwa na umri wa kwenda, mzazi akitomboka anatomboka. Sasa kwa mfano wewe imetokea tuseme kwa umri, kwa mfano wazazi wako wameongea hatutaki uende huko, wewe unalichukuliaje ama unaweza kufanya kitu gani? Kwa sababu unahitaji biashara vyako vitoboe. Kwa hiyo wewe unaweza kufanya kitu gani kwa hilo?
Mimi banasema mtoto akieneza miaka 18 huwa anajiongoza.
Yeah.
Na isitoshe pale kujua ni wanasema ukieneza miaka 18 kamata ration card yako. Sasa ukikamata ration card yako unatafuta maisha yako. Si ndio vile?
Ndio hivyo. Kwa hiyo kifupi ni kwamba ukipata sponsor, hata wazazi wakisema kwamba hilo hatuhitaji ufanye, hilo hatuhitaji ufanye, wewe kwako upo tayari kufanya kwa sababu ya biashara vyako viende, si eti?
Mimi nitawaelewesha niwaambie mama mniamini mimi naenda tafuta. Kama huku imeshindikana mnipe nafasi niende kule, msijali. Tutaelewana, wazazi wangu ni wakishua. Mimi sina shida.
Yaani unataka kumaanisha kwamba wazazi wako hawana mambo mengi?
Hata nao wanafurahia hii kazi yenye natengeneza hapa nyumbani, wanapenda sana. Wakipata mtu ambaye, wakiona nimepata mtu wa kunisapoti, wataniunga mkono kwa sababu ni kitu ambacho kinaingiza.
Sasa kwa mfano sasa hivi kumetokea sasa hivi ambapo tunaongea mimi na wewe, afu mtu akatokea tu pale surprise chwa. Ama kwa mfano mtu akakupigia simu afu anakuambia bwana, kwenye biashara vyako tunahitaji tufanye kazi. Sasa kwenye biashara yako kweli mimi nitapata kidogo, kwa sababu mtu anafanya kazi kulingana mimi nifanye kazi ili mimi nipate na wewe upate. Kwa hiyo kwenye biashara vyako unaweza ukawaambia nini, ama ule supporter wako kipindi anakuwekezea anaweza kapata faida gani kwako?
Yeah. Kwa sapoti yangu akikuja anasema tufanye naye kazi, yeye anaweza kawa na faida kubwa zaidi yangu. Kwa mfano vimevuka mpaka, vimeenda nje ya nchi, Canada, Australia, kwa sababu kule kuna watu ambao wanawitaka sana. Kwa mfano kama hiki, wanatumia kazi nyingi sana. Unaweza ukaweka hata na majivu ya mtu, marehemu yako, mwazile nchi, mwazile nani nchi za nje.
Oh. Yeah.
Unaweza ukauzisha hapa Mwafrika kinakamata 5,000, lakini kule ukienda pale kwa sababu umesafiri na transport yako, kwa unatumia na pesa zako pia, unakamata na faida yako, unaweka hapa, lakini ukienda kule unafaidika zaidi ya yenye nimekupatia mimi. Nitakupatia kwa 5,000, lakini ukifika pale utauzisha kwa 10,000. Kwa moyo wako utanipatia hata 7,000, kwa sababu na wewe umefaidika ya mimi.
Oh. Yaani unataka kumaanisha kwamba hii kwa mfano hii hapa umesema ndo nani nini Kaseke.
Kaseke.
Hii kaseke ikitoka hapa inaenda nje ya nchi, inauza bei nyingi kuliko hata hapa nchini.
Ndiyo.
Oh, kwa hiyo unaweza ukasema kwamba yeye akitoa hivi vitu hapa kuvipeleka kule anaweza akapata nani tuseme faida nyingi sana.
Kwa sababu ni vya kacha na vitu vya kiacha, unajua vitu vya kienyeji vinakuwaga na pesa na vinasaidiaga sana.
Yeah, naona. Okay.
Ya vinasaidia sana wale watu wa nje wanavipendaga juu ni vitu ni kama origi. Haipiti kwenye kisu, inatumikishwa na mkono. Wanaipendaga sana juu wanakuwa kuna shangaa hii. Kweli tengenezwa na mkono, wengi sana wanaishangaa. Sasa wakiona pale franga yote utasema watakupatia. Anaweza faidika sana. Tena bien.
Okay. Kwa hiyo unataka kusema kwamba unatoa shaka kwa mwekezaji yoyote ule ambaye anaweza kuja kwako na kukuwekezea kwamba ukifanya kazi na ulisema tena Dani, unajua jina tena imenikoroga hapa.
Claudine.
Yaani akifanya kazi na Da Claudine anapata faida nyingi kupitia kazi hii.
Ndiyo.
Okay. Kama ilivyo ndugu watazamaji, tumeona vitu vizuri na kwa sasa dada nakizani hapa imefika ukingo. Kwa hiyo nataka nikuulize ama nataka nikuombe kitu kimoja ambacho unaweza ukaambia watu ambao wanakutazama sasa hivi.
Ili kitu gani ambacho wanaweza kusaidia ama kitu gani ambacho wafanye kutoka kwao kufikia wewe, ama kitu gani ambacho unahitaji kutoka kwao?
Nashukuru sana kwa maswali na pia nashukuru sana kwa kunifikia na pia nashukuru kwa watazamaji kama gisi mmesikia maelezo nilipoeleza. Kenye naweza nikahitaji ni msaada wenu tu na sapota, sababu hii kazi ni nzuri sana, inasaidia watu tofauti, na mkinipatia sapoti naweza nikatafuta na watu wengine tunasaidiana ili kazi iendelee. Na kingine naweza nikapenda nipate soko nje ya nchi, kwa sababu kuuzishia humu Malawi sio zaidi sana kupata kipato chenye unahitaji. Itaweza kapendeza sana nikipata na kuuzisha kazi yangu ivuke mpaka iingie kwenye nchi tofauti ili nipate kipato cha kutosha. Ni nguvu zenu kama watazamaji pia na wazazi, ni nguvu zenu ili na mimi nisonge mbele na mambo yaendelee sawa.
Mmunga ML TV.
Kwa hiyo wandugu watazamaji, na kizani mmemfuata dada vizuri.
Wow.
Amesema kwamba akipata mwekezaji, anahitaji mwekezaji kwa sababu ya kukuza uchumi na kukuza maendeleo zaidi, kwa sababu ni kitu kizuri ambacho anachokifanya. Kwa hiyo anaomba sapoti yenu ili msapoti aendelee kufanya kazi zaidi na kusaidia watu wengine ili kazi izidi kuendelea. Na kizani umemsikia amesema kwamba akipata mwekezaji anaweza akaenda hata nje za nchi, kwa sababu nje za nchi biashara vinatumika sana. Kwa hiyo anahitaji support yenu. Kwa sasa unaweza ukamtembelea. Kwa hiyo endelea kufuatilia MLTV ili uzidi kupata mambo mengi sana. Usisahau kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Asanteni sana.
Subscribe to Mmunga ML TV.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.